Sasa nataka niambie timu
Mbele kule ushambuliaji sasa ushambuliaji.
Ushambuliaji niko vizuri, nina Max Nzengeli. Huyu Max huyu anakula dola karibia 800,000. Sasa na shilingi ngapi? Ndio maana sasa hivi watu wanalalamika Tanzania, sasa hivi mikuku imeisha, mikuku haionekani. Watu wanalalamika mikuku ya kienyeji, kumbe hii mikuku anakula Max Nzengeli. Lingine la mwisho comedy, nilikuwa naomba wachezaji wa Yanga wageni wafukuzwe, watuletea njaa, Watoke kabisa, waondoke njaa.
Wageni?
Sasa hivi wachezaji wa Yanga waondoke, hao wote waondoke, kina Max wakina Pacome wanatuletea njaa Tanzania. Wewe michera haionekani, unga haionekani, ng'ombe hazionekani, kumbe injinia anachukua mavyakula yote wanaenda kutafuna, mijitu inakula mpaka sisi tunakosa njaa. Hey, mijitu kama Limax unafikiri akija kwako umepika kuku mbili tatu unafika hata mali anafyeka fyu. Ndio maana Max ukimuona anavyokimbia gentleman, Max mmoja gharama yake ni sawa sawa na wachezaji sita wa Koro.
Mbona kama hamumpi heshima Maxi Mpia Nzengeli, kama mmemsahau kwenye midomo yenu pale mnapozungumzia ama mnapokizungumzia kikosi cha Yanga Africa?
Kuna mbabe Yanga pale, ule mbabe ni shida, ule mbabe ni nyoko, si mwingine ni Pacome Mvi, yule Nzuzwa. Yule jamaa alitoka Dar es Salaam, alikimbia kutoka hapa mpaka Arusha sekunde 30 akarudi. Tulimpeleka chini ya bahari, alipiga push up mpaka tukaanza kusema maji yamemtafuna, baadaye akaibuka niko mzima. Sasa huyu Pacome Zouzoua ni shida, alishawahi kutafuna mpaka samaki. Jamaa anakimbia ni shida. Wewe juzi mbwa wa askari shida kumkamata. Yaani mbwa askari alimkimbiza shida kumkamata. Yule si pale nani uwanjani. Juu kuna siku alikuwa anatembea Pacome Zouzoua, hawajajua ni nani vibaka, wakatoka huko na bodaboda wakamchukua simu yake, bodaboda ikakimbia spidi 200. Pacome akaiangalia, baadaye akachukua viatu akavaa, alikimbia bodaboda akaipiga na akampiga mwizi makofi. Pacome, Pacome, Zouzoua, Zouzoua, mbishi, mbishi, konki, konki, master.
Pengine ndio usajili ambao mnajivunia zaidi.
Sisi hatujivuni na usajili wa mwaka huu, tunajivunia na usajili wa Pacome. Huyu Pacome mpaka leo tunaye na tunatamba naye, ila kuna mtu mmoja na matege. Huyu jamaa ni shida, mlo wake mmoja unaweza ukala hata miaka 3. Yeye analinda pale mlango, kwenye mlango upiti, si mwingine kwenye kwapa na muhuri wa Mungu. Mungu alivyoambia makipa wote Tanzania, wote wanafanya mazoezi, lakini huyu ana muhuri wa Mungu kwenye utosi na kwenye nini, si mwingine kutoka nchi Mali. Unajua ni nani huyu hapa? Nani? Djigui Djigui Diarra. Jamaa dakagi mpira yule. Siku moja alikuwa na kitoto chake, Radi ikataka kumpiga. Radi ikapiga pa, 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 kazuia Radi simpige mtoto. Sasa huyu ni kipa ni cyborg. Huyu ndio Djigui Diarra, mlango wa Yanga Afrika.
Jana akishindwa kuangusha Mali.
Nakwambia wewe achana yule. Mimi nataka niseme hivi, huyu injinia aliyojaa watu, kama injinia na maradhi yanamsumbua, ana typhoid, sio na maradhi haya, maradhi nipewe mimi niumwe. Injinia baki, injinia baki asiumwe maisha yake yote. Habaki kabisa, azidi kuwagonga makoro pale. Hey, huyu injinia na muhuri wa Mungu akuja kuwa kiongozi na atawabomoa na atazidi kuwagaragaza. Unavyoongelea injinia akili yake moja sasa na viongozi wote wa makoro. Injinia tunaye na tunatamba naye. Katika watu ambao kwa kwanza kwenda peponi ni injinia, kwa kuwa kashafurahisha wananchi. Injinia tunaye na tunatamba naye na atabomoa na tuwabomoa mara ya saba. Simba timu hata Ndondo Cup wakijipanga wanawaweka Mkwara ana typhoid inamsumbua. Tukimwangalia mtu nani hapa, nani huyu hapa, nani eti wakati nani huyu hapa Mpanzu. Mpanzu mwenyewe miendo yanamuuma. Juzi nilikuta anakula nani hapa glucose, anakula glucose ili apate nguvu. Lakini Maxi akikuangalia unakimbia. Lile mguu la kushoto lile mguu akipiga shuti akakupiga kwenye tumbo marehemu. Hawa wachezaji wa Yanga sometimes engineer tuambie ukweli, atakuwa ameenda Dubai katengeneza masaibogi yanajifanya binadamu. Messi na Neymar waga wanahema. Messi waga anahema, Neymar tunamuona. Lakini mbona Pacome haemi, nakimbia tu bububu hata aliemi. Bingwa, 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 bingwa. Sasa nataka ni
Kama baadhi ya wachezaji mmefeli kuwasajili.
Wakina nani?
Doumbia.
Wakina nani?
Doumbia.
Dada, sikuwa tuna Doumbia. Mimi na Balla Conte ni mchezaji pale kati, lakini ndio hivyo, kuna wajanja wataka kumpita pale.
Conte.
Yanga wote wako sawa, sio? Nilikuwa umenyelewa hapo. Nataka nikwambieni kesho kati ya Yanga na Azam, kama Azam watanifunga naweka hadi, ladies and gentlemen, naomba hii hadi itimize. Mafensa wa Simba wabovu wataponikamata wasiniogope, wachukue panga lile refu lile kama la Farao ambaye alimkatia Musa sikio, hilo panga uende kwenye jiwe walinoe walinoe, William wa Simba ndo anoe, alafu wanikate mkono, wanikate mkono, alafu huo mkono waupelekee mama ntilie, mama ntilie ausukumie chapati, mke wa Ahmed Ally ndo mama ntilie, alafu huko anasema ubaya ubwela, ubaya ubwege. Kama Simba kama ni Azam atanifunga pale Zanzibar, naenda kubeba kombe la nani la Muungano Nalileta Tanzania hapa. Mimi sisi ndo Yanga, sisi ni giant, tumejipanga. Ukisikia utamu wa suyu asali sio utamu, utamu wa buruko sio utamu, utamu sio utamu. Utamu ni kuangalia pasi za Max Nzengeli na Pacome Zouzoua anavyokimbia. Ushaona mapaji ya Max Nzengeli? Bunge, yani utafikiri pale kuna vyuma mle.
Unazungumziaje wachezaji ambao tayari wameanza kutuasha kina Damaro waliosajiliwa dirisha hili dogo la
Hawa wachezaji ni watamu na ni wazuri, na na imani kwamba injinia aweza akachukua peni akasaini kwenye karatasi kwamba ni wachezaji alafu wakafanya vibaya. Yaani kila mchezaji anaokuja Yanga ni mzuri. Kwanza sio wachezaji, hata sisi washabiki wa Yanga tukivaa jezi za Yanga, Mungu ashaibariki Yanga. Yaani katika timu zote duniani, Mungu timu aliyoisajili ije ikafanye kazi ni Yanga Afrika, zingine zote zimeifanya mazoezi. Hey, hii ndio Yanga, hii ndio timu ambayo inatupa mafanikio Tanzania na itatupa mafanikio. Simba amedhubutu kidogo klabu bingwa, lakini hana kombe. Sasa ule msimu wa nyuma geuka, wa kwanza anakuwa wa mwisho na mwisho anakuwa wa kwanza. Yanga nitakuwa wa kwanza kuleta kombe la klabu bingwa.
Pia mmekuwa kama kuwasifia vile kuingia robo finali.
Nani? Sikiliza nikwambie, mi robo naingia, robo naingia, na kuhakikishieni robo naingia. Mimi sasa hivi na pointi ngapi? Akitoka Ahali anakuja mimi. Ahali si ndio wa kwanza, anafuata nani?
Yeah.
Sasa niona niambia Koro huyo mwenye goli moja.
Jana tu magoli.
Sasa kama Giant ana pointi ngapi na mimi tunapotea magoli, sasa kuna nini tena pale? Dada, nakuhakikishieni mwaka huu Yanga asipoleta kombe la klabu bingwa, naomba yani wasiniogope, wachukue mkuki walichome kwenye mgongo, tokee kwenye nani, kwenye tumbo kama Arnold Schwarzenegger aliyofanya na Terminator. Na hilo swala serikali isiingilie. Kama Yanga sileti kombe la klabu bingwa.
Jana tumeona Engineer Hersi Said amepanda ndege na wengi wanasema kwamba alikwenda kumalizana na Allan Okello ambaye alikuwa akihusishwa na wekundu wa Msimbazi toka dirisha kubwa la usajili, lakini ni kama mmeenda kuingilia dili la Simba na au ni kama mnapata sasa zile nyao za Simba kwenye usajili, kwani wanasema wanafananisha kama ambavyo mlikuwa mkifanya dhidi ya, wanasema Aucho alikuwa akitakiwa na Simba, Aziz Ki pamoja na kina Pacome. Allan Okello, Engineer Hersi anakwenda kuvunja ukimya, pengine anaingia gharama zaidi ya kupata wachezaji ghali zaidi ili kuwafurahisha wananchi Young Africans. Ukimzungumzia Okello pamoja na Depo ambaye naye tunaambiwa yuko kwenye harakati za mwisho kabisa kujiunga na Young Africans.
Yaani nataka niwaambieni wana Yanga wanaoniona, Injinia Hersi mpaka leo hajakaa sawa kiakili. Injinia mpaka sasa hivi anaumwa, yani anaumia. Yaani injinia hivi vikombe vyote alivyovileta Yanga, yaani ni sisi tunafurahi. Injinia mpaka haja akae sawa, aseme mimi ni kiongozi wa timu, mpaka atavyoona kombe la klabu bingwa linakuja hapa. Injinia afurahi kuona timu kubwa kama Yanga haina kombe la klabu bingwa, mpaka leo anahangaika kutafuta wachezaji, bado hajaamini kwamba Yanga kuna kikosi kinaweza kikampiga Mamelodi Sundowns. Ndio maana anahangaika kwenda huku na huku. Huyu mchezaji aliyokuja kaja kumsajili, sisi wenye fulani, sisi washabiki, sisi ndio tuna furaha kuona makombe yamekuja hapa Yanga, lakini injinia mpaka leo hajakaa sawa. Injinia ili afurahi aseme Yanga oye, kombe la klabu bingwa atapolileta hapa Yanga Afrika. Sio kama umenielewa hapo? Kwa hiyo injinia mpaka aje aongee na nyinyi waandishi wa habari huku anatabasamu mpaka kombe litapokuja hapa. Kwa sasa hivi ana furaha. Kwa hiyo ndio kapanda ndiye kuja kumsajili na Aucho hawezi kwenda Simba. Hataendaje Simba pale? Aenda kupata nini pale? Singida ndio anapewa shilingi ngapi pale? Hawezi kwenda pale. Wanataka kumchukua marehemu au amrudishe huyu?
Nilikuwa nasema, nilikuwa najaribu kulinganisha kwamba Allan Okello alikuwa anatakiwa na Simba, hata Aucho pia aliwahi kutakiwa na Simba, lakini ni kama huwa wanakwama na Engineer Hersi huwa anaingilia kati madili yao.
So injinia ingilii kati, hawana uwezo wa kuwalipa. Injinia ingilie kati nini marehemu? Ukimwona Yanga kamwacha mchezaji
Huoni anaingia hasara ya kuingia kwa nyuma?
nani? Injinia?
Ndio.
Ndugu mwandishi wa habari, hivi unajua Yanga ilivyo na hela? Yanga haina hasara.
Kusema kwamba Simba wana hela zaidi.
Simba wana hela za kuchezea hizi hela vya bilioni 10, bilioni 3. Sasa we kikosi cha bilioni 100 unafikiri ni timu gani duniani na kikosi cha bilioni 100? Ni kikosi chake bilioni 80, tunamzidi bilioni 200. Ila Simba hizi bilioni 3 4 za kuwapa kina Matola wanazo hela, wanazo hizi kajenge gorofa mbili tatu. Ndio maana Matola na nani hawataki kutoka pale Mangungu. Ndugu mwandishi wa habari, umenielewa vizuri. Kwa kifupi namaliza, wana Yanga wote mnaoniona, injinia mpaka leo msimuone kanyamaza, yuko kule FIFA anaongea ni kiongozi mwenyekiti wa vilabu. Injinia yuko vizuri mpaka sasa hivi, bado hana furaha, anaangalia mimi ni kiongozi, lakini mimi nitajivunia nini?
Siwezi nikakaa nikaisifia Yanga mpaka nitapochukua kombe la klabu bingwa, nitapolileta Jangwani, ndio injinia atasimama atasema Yanga oye. Ushawahi kusikia injinia anasema Yanga oye? Anasema kidogo Yanga oye. Akitaka kusema Yanga oye anawaza sina kombe la klabu bingwa nazidiwa na Mazembe. Kwa hiyo anatupambania sisi wana Yanga ili kombe kulileta hapa, na nataka niwahakikishieni awamu hii ya sita inayoongozwa na viongozi wetu wakarimu, waheshimiwa, awamu hii haitatoka bila kombe la klabu bingwa kuja Yanga. Sio kama umenielewa au nirudie tena?
Rudia.
Narudia tena, narudia tena, wanisikilizeni vizuri.
Shabiki wa Young Africans wasikie.
Usawa huu wa mama mtukufu anaotuletea amani na maendeleo aliyoletwa na Mungu aje atuongoze, anaowekeza kwenye mipira, iwe klabu bingwa, iwe nani vilabu, iwe na nini, mama hatakuja kustaafu. Narudia tena, Mheshimiwa Rais na uongozi wake wote hawatakuja kustaafu kuiachia serikali bila kombe la klabu bingwa kuja hapa. Wao watu wa bilahi waje waniua nikate kichwa na hicho kichwa wakipige kona. Narudieni tena, usawa wa mama mtukufu, mama yetu anaotuletea amani, hata kuja kustaafu na serikali yake yote bila Yanga Afrika kuleta kombe la klabu bingwa. Lazima yani miaka 5 inayokuja lazima makombe lije Tanzania na si timu nyingine tu lileta, sio makoro pale
Yanga Afrika.
Yanga Afrika.
Pengine ujio wa Okello, Depu.
Ah, dada wewe usiniulize hivyo vitu, sisi tuna furaha siku zote. Mtoto akianza kutambaa mnaanza kumuona kwenye kisogo. Watu watofautishe, dunia ni duara, kichwa cha mwanadamu ni duara, mpira ni duara, lakini vyote vinazunguka. Dunia ikisimama tunakufa, lakini mpira, ligi ikiisha, mpira unazunguka. Kichwa cha mwanadamu akilala kinazunguka, lakini dunia ni Yanga. Kwa hiyo ina maana Yanga ikisema isimame, mpira umekufa. Sio kama umeelewa? Kwa kifupi narudia tena, namalizia kabla sijatangaza hii TV. Tanzania hii usawa wa sita ukiisha, awamu ya sita hii muhuri huu Yanga analeta kombe la klabu bingwa. Tumejipanga, viongozi tunao, pesa tunazo. Wewe jiulize kwa nini Engineer Hersi anaenda kuwa mwenyekiti wa vilabu Afrika. Unajua maana yake? Kwanza nataka awe rais wa FIFA. Nakupa siri. Anaenda kuwa rais wa FIFA, yani maana dunia nzima anataka kuwa kiongozi. Huyu jamaa kafa atapita hivi ni ngazi vidogo. Atakuja kuwa rais wa FIFA. Sasa atakuja kuwa rais wa FIFA Yanga bila kuna nini? Tunapenya tu. Sasa hivi tunapenya, unafikiri sasa hivi tunapenya, mwachie. Bingwa, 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 Yanga Afrika, bingwa, bingwa. Lingine la mwisho. Kwa sasa hivi washabiki wa Simba wote mishangazi, mijimama yote ya Dar es Salaam eneo ipenda Simba yafurahishe. Simba itakufurahisha kwa sasa. Ni bora washabiki wa Simba wote mijimama mnaompenda Khadija Kopa mkashikeni albamu ya Khadija Kopa. Kuna taarabu wewe inaimbwa vizuri ya Khadija Kopa. Na irombo lako la njiti utahangaika sana. Alafu Khadija Kopa anabetoa nasema koma koma kunifuatilia nina mume wangu. Wakasikilizeni taarabu ziwafurahishe huku Simba inajipanga. Wahaya wote Tanzania mnaoipenda Simba ni bora mkaiacha Simba Wahaya mkasikilizeni albamu ya Saida Karoli. Unajua inaimbwaje? Kuna kanyimbo Saida Karoli kakaimba. Kabaninga kiyanja Saida kabaninga kiyanja ulama kabaninga kiyanja line mpelege ne bijobwa Saida au jojojo. Wakasikilizeni albamu ya Saida Karoli, Simba waiache kwanza. Wauni wote mnaopiga milegezo alafu huku mnaipenda Simba, achana na Simba itakuua. Ni bora mkasikilizeni biti la Pafu Joe, unajua linapigwaje? Oh, ela to jajo jajo bum, bum, bum. Wakasikilizeni biti la Pafu Joe, Simba haitawafurahisha. Baada ya Simba ikisimama miaka 10, waachane na biti la Pafu Joe, wakasikilize Simba. Simba ni mbovu. Ni washabiki wa Simba wote wa mama, narudia tena, kasikilizeni albamu ya Zuhura Shabani. Natafuta wapi asa wema nikusie na mmea. Wakasikilizeni taarabu. Sasa Simba kuna nini? Mbona Diamond anaimba vizuri, Harmonize anaimba vizuri, Marioo anaimba Bongo Flava. Sasa kitachowafurahisha ni nini? Wakasikilizeni sasa hivi Bongo Flava laza ziwafurahishe, waiache Simba piga teke kule. Lakini Simba baada ya miaka 10 ikisimama, wanaweka Bongo Flava pembeni, wanasikiliza Simba yao. Simba tawaua. Naitwa Baba Rabiat. Hii TV gani?
Nel TV.
Ne?
Nel TV.
Ne?
Nel TV.
Neli. Sasa takanwambieni wa Tanzania wote mnaonisikia kwenye vyombo vya habari, TV zote Tanzania, TV ni Neli Neli TV ndio TV bora.
TV.
Ukitaka Mungu akufungulie riziki, ukitaka Mungu akufungulie mahusiano yakae vizuri, ukitaka Mungu akupe mume mzuri, mke mzuri, akupe pesa, follow kwanza TV.
Moja, Neli TV. Ukifungua kila kitu, mahusiano, kila kitu kitakaa sawa. Jitu kama mimba wa Rabi ati inaonekana hivi, wewe ni nani? Tukamfollow pia, tukafafa kura kura, utajua mwenyewe hivyo hivyo. Baba Rabi ati nimemaliza. Asanteni sana. Haya pia.